Kama mlivyoona tumeambatana na vijana. Sisi tunaongea tu kwa sababu tunaongoza. Ziara hii ni kwa ajili ya vijana. Vijana wale tumewatoa mikoani kwetu kwa maana ya Mtwara na Kagera, ni vijana wanaojishughulisha na bodaboda. Ni vijana ambao mara nyingi walikuwa wanaonekana kama wametelekezwa hivi, hawana mtu wa kuwaongelea, lakini sisi tumejenga daraja kati ya sisi serikali na vijana na kuanza kuwasikiliza na kuwapa elimu za msingi, lakini tumeona tutumie mpira wa miguu ambao wanaupenda. Na jana tulikuwa na mashindano kati ya Kagera na Mtwara, lakini baada ya mashindano hayo tumeona tuwaonyeshe ni nini serikali inafanya ili daraja hili tunalojenga kati ya vijana na serikali liwe la kudumu na litusababishe kuendelea kuwa na vijana ambao wako kwenye sekta ambazo sio rasmi, lakini wanaendelea kuwa wazalendo kwa taifa lao.
Serikali inajitoa, inafanya vitu vikubwa sana. Yaani tunashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa wetu pamoja na mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa kuandaa hichi kitu ambacho kimetufikisha sisi vijana tumejumuika kwa pamoja, na ametufanya tujue vitu vingi ambavyo sisi tulikuwa tuvijui huko mikoani kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru hichi kitu kiwe kinaendelea, kina muendelezo, ili mradi tuendelee kujua vitu vingi zaidi. Sio kila siku tunaviona kwenye TV tu, tuvione hivi live na sisi kama hivi tulivyo sasa hivi.
Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuzidi kuongeza miundombinu katika nchi yetu ili tuweze kufikia uchumi wa juu zaidi. Kikubwa ningependa kusema kwamba kutoa pongezi kwa serikali na rais kwa ujumla kwamba wamefanya kazi nzuri na kila kitu kinaonekana, nchi yetu inazidi kuwa nzuri zaidi.
Huu mradi utatusaidia, kwanza utasaidia vijana wengi kupata ajira, utapata ajira, umeona? Vile vile yani imeturahisishia sana sisi kutoka kumove sehemu nyingine kwenda nyingine. Kwa hiyo hicho ni jambo la kushukuru.